60 mstari wa kwanza.
60 from verse 1.
Isaya 60 kuanzia wa kwanza, mstari wa kwanza.
Aha. Ndio.
Inuka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja.
Naomba umshike yako mwambie inuka.
Hold your neighbor and tell them, arise, arise, and start to shine, because your light have come.
Mshike mkono mwambie inuka uanze kuangaza, kwa sababu nuru yako imekuja. Rudia tena ili uelewe hapo.
Repeat again so that you understand.
Kwa kuwa
Arise and shine, for your light have come.
maana yake bila nuru yako kuja hakuna kuinuka.
It means without your light, you won't arise.
Na kuangaza.
Hallelujah.
Anasema nuru yako,
Yes.
He say your light,
your light,
Yes.
nuru yako, not somebody else's light.
sio nuru ya mtu mwingine. Kila mtu ana nuru yake inayofanya aonekane au asionekane, akubalike au asikubalike, apite au asipite, aitwe au asiitwe.
Everybody has their light that makes them to be seen or not to be seen, to be accepted or not to be accepted, to pass by or not to pass by, to be called or not to be called.
Ndani ya ujumbe huu ninapoongea, kuna watu ndani ya dakika 21 wataanza kuitwa na kutafutwa kwenye vitu vizuri.
In this message as I speak, there are people in this 21 minutes, they'll start to be called and being searched in the name of Jesus Christ.
Amen.
Wengine watu wanakuita tu kwenye mambo mabaya.
Others, you are called in bad things.
Yakitokea mabaya wanakupigia simu.
When bad things happen, they call you.
Yakitokea mazuri unasahaulika.
When the good things happen, they forget you.
Haleluya.
Amen.
Kuna baya, wewe ndio unapigiwa nini?
There is bad thing, they call you.
Sema amen.
Say amen.
Wewe ndio unaitwa.
You're the one to be called.
Ukiwa na zuri wanakusahau.
When they have something good, they forget you.
Likishapita sasa tulikusahau.
When that thing is past, we forgot you.
Leo nakufungua.
Today I deliver you.
Nasema leo nakufungua.
I'm saying today I'm going to deliver you.
Amen.
Wangapi leo wanafunguliwa?
How many today are delivered?
Sema naamini leo nafunguliwa.
Say, I believe today I'll be delivered.
Anasema arise and shine,
He's saying, inuka uangaze, kwa sababu nuru yako
for your light has come.
Yes.
imekuja.
Sasa muulize, kama imekuja
Ask your neighbor
ilikuwa wapi?
if it's back where it was.
Muulize tena.
Ask you what, neighbor.
Mwambie kinachokuja
If it's come back to you,
kimeandikwa ni chako. Nuru yako imekuja.
it is written, it's your light. It has come where it was.
Ilikuwa wapi? Nani alichukua?
Who took it?
Ilienda wapi?
Where it went?
Nani aliiba?
Who stole it?
Hajasema nuru ya mtu mwingine.
He did not say somebody else's light.
Hajasema nuru ya fulani.
He did not say the light of somebody.
Hajasema nuru ya watu wote.
He did not say the light of everyone.
Nuru yako imekuja.
Your light, it has come.
Yes.
Sema amen.
Say amen.
Amen.
Swali ni hili.
The question is this.
Kinachokuja kilikuwepo?
What comes, was it there?
Kilikuwepo?
Was it there?
Okay, maana yake haikuwepo, si ndio?
It means it was not there, but it's yours.
Lakini ni yako. Na kama haikuwepo, nini kilikuwepo?
And if it was not there, what was there?
Kama nuru haikuwepo, nini kilikuwepo?
If light was not there, what was there?
Giza.
Darkness.
Kama nuru yako haikuwepo, maana yake giza lilikuwepo.
If your light was not there, it means darkness was there.
Na giza sio lako.
And darkness is not yours.
Kuna watu wamekubadilishia.
There are people have exchanged it.
Kuna watu wamebadilisha.
People have exchanged it.
Wao wanatembea na mafanikio, wewe unatembea huonekani.
They are walking with prosperity. You are walking not seen.
Wao wanapata mafanikio, wewe mambo yameharibika.
They are getting prosperity. Your things are destroyed.
Leo nimekuja kubadilisha cha kwako kinarudi.
Today I have come to change. Yours is coming back.
Sema amen.
Say amen.
Amen.
Hebu sema kila kitu changu kinarudi.
Say everything that is mine is coming back.
Kila nuru yangu inarudi.
All of my light is coming back.
Nitaonekana.
I'll be seen.
Ndio.
Yes.